What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for your continuous support. And good people, we are in Busia. Watu wa Busia tumewafikia. Mambo hapa iko sambamba. We are building a 3-bedroom house. This 3-bedroom house is not a standard 3-bedroom house. It's a big 3-bedroom house. I think for long, it is the first time I'm doing a video when we are starting a project. We are currently working on the foundation, bado inachimbwa. And I felt I should make this video so that I can enlighten people planning to do their houses. People always ask me, nataka kujenga, what can I do? For me, I always tell people that you can just have money. Then from there, hiyo kesi ingine baadaye. I want to give you at least just a slight tour to show you what is happening. Foundation ndio inachimbwa. The process is not that tough. Of course, I will be explaining everything in the video, but I will use this opportunity to prepare someone who is planning to build some of the essential things that you need to have before we start the entire project of construction. About the material, bora ukuwe na pesa. You can see hiyo ni lori inatoka, ishaleta mchanga ya kwanza, ishatuletea kokoto, tuko na kasimiti hapa. That is all that we need when we are starting this project when it comes to material. But tulipima nyumba Saturday, imechimbwa jana, ikalala juu ya mvua, sasa leo tena inaendelea. So what we are doing here ni waonyeshe tu, we have our 3-bedroom house. This will be its veranda. So this is our house. It's a big house. When you see it, when it's here, we may not also get it. So ile kitu inafanyika hapa, bado tunaendelea kuchimba. Hii haijafika mwisho, watakuwa wanaendelea kuchimba wakikuja. But this will be our veranda. Veranda yetu itakuwa hapa, then tukuwe na sitting room. Sitting room yetu for this house, it's measuring 18 by 21. So ni kubwa, si ndogo. And then we have a master on this side. I know you will be seeing it later in the videos that we'll be making. This will be our master bedroom. Hapa ni kuchimba tu inaendelea. Kuna majamaa hapa. Kama huyu najua anashangaa tu hii ni nini huyu jamaa ameshika, but atajionea tu. So this will be our washroom, master washroom itakuwa hapa na kwa nini, you will be seeing that tukiendelea. So hii kuchimba bado inaendelea, they are still deepening the nini, and then rear porch iko huko, kitchen, dining, pantry will be there. Mambo namna hiyo. That's what we are doing here, and it's an amazing journey. I'm glad that I will be working with you as we always do. Ile group ilikuwa Juja ndio sasa inaingia hapa. We have some already, but wengine unajua sasa hii process, when I come on your side for the first time, na ni kama huku ile kitu huwa tunafanya, tunaleta fundi wawili watatu, tunaanza, then wakishafanya blinding, because after here, after kuchimba hii, the process of doing foundation ni hii excavation. Wakishamaliza watafanya blinding hapa, wamechimba, then hii nyasi, hizi nyasi mnaona pia zitakuwa excavated, zitatolewa zote zitoke nje. Sawa sawa. Good people, that's what we are doing here. So far so good. Foundation najua leo watamaliza hata story ya blinding, kwa sababu hapa maybe nirudi huko nyuma mahali wameshafika, wamesha deepen vizuri, watu wapate kuona tu hiyo how deep it is. Sasa kama hii hapa, nisimamie hapa, unaona inafaa ikuwe hivi. Hii sasa huku iko ready na ngoja blinding similar to this. Hapa bado, hapa watakuwa wanafanya hapa. Then after this we do the excavation ya hii nyasi. Hii nyasi inafaa itoke. By the way, before you start backfilling, you must ensure again hizi vitu zote zimetolewa. So the next step, tufanye blinding, tutoe hii nini, tufanye backfilling, then kazi iendelee. The quotation of this house will be coming. Saa hii nikiwapatia quotation ya hii nyumba, it may not make sense because ni watu wanaona tu foundation inachimbwa. Now, what do you need when you are preparing to build your house? Number one, tools, very essential.
And some of the tools that you need, you need spades. If you are doing a 3-bedroom house, we always advise that at least have 3 spades on your site. Have 3 wheelbarrows minimum. Sawa sawa. Yani ndio zisaidie watu kazi. Someone asked me, kwani hamkuji na wheelbarrows zenu? Safari ya kujenga nyumba, maybe just to let people know. Ukijenga nyumba ndio wheelbarrow, ukinunua wheelbarrow, hiyo nyumba ikiisha inaisha na hiyo wheelbarrow, kwa sababu hii step tunazitumia, all the steps zitakuwa za construction. Wheelbarrow lazima ipate mahali inashika. So ndio hiyo nyumba iishe, utapata hizo wheelbarrow zimeisha. So ukitaka nikuje na wheelbarrows zangu, I always advise that also accept labor ikuwe juu, kwa sababu ni wewe tu utakuwa umenunua, lakini nimekuwekea kwa labor. So wewe ukikaa hivyo unasema Isaac, you are expensive, but ni hizo wheelbarrows zako, kwa sababu one wheelbarrow is going for around 5,000, a good one. You know, also people also need to understand wheelbarrows. Tukiwa kwa kazi ya ujenzi, we always advise at least tukue na hii ya mguu kubwa, ingaje hii nayo iko na mguu kubwa na iko na body kidogo, so si mzuri, lakini ni mzuri. I don't know how I can put it, but at least you need such a wheelbarrow yenye iko. Hizi za jua kali ndio zinafanya tu kazi ya jua kali. Ile ya Ecafund kale katairi kadogo, it may not do well when we are doing construction. So I advise that just try na unanunua kama hizi. Ukiwa nazo tatu kwako, usitegemee pia kuomba, kwa sababu venye nimekuambia, when you start this process, simiti huwa inamaliza wheelbarrow, ndio hiyo nyumba ijengwe iishe, because kujengwa iishe, naongelea itatumika at this stage from foundation to wall plate, then from the next stage ni walling, I mean plastering, itataka wheelbarrow na pia si mchezo hiyo. Ukianza mambo ya biodigester kwa boma yako itataka wheelbarrow, ukitaka nini itataka wheelbarrow. So I hope you get the point. Number 2, spades, I've talked about it. Then lime, siku ya kwanza hakikisha tu uko na lime, ndio hii. Hizi kamba sisi wenyewe huwa tunakuja na zetu. Mafundi wangu niliwaambia hiyo unabeba ni tool ya fundi. Sasa lazima ukuwe na kamba yako. And then another tool that I'm forgetting ni gani? Kuna tool nasahau kweli hapa, kila kitu iko very essential, hizo tatu. Alafu first day we always propose at least utuletee simiti, mchanga na hii kokoto. Unaona hata hapa mawe hakuna, lakini kazi haitasimama because pesa iko. Bora pesa iko, tunapiga order, mawe inakuja. Then we have D10 and D8. The reason for us asking this earlier huwa inakuwa zinatusaidia kufanya nini? Hizi veranda huwa tunazijengea base hapo, halafu unaamsha ukijenga foundation, at least ukuwe umefunga hizi rings, hizi pillars zinakuanga ni kwa foundation. So vitu za kwanza kwanza kununua ni kama hizi D10 5 na D8 2, then kokoto iko hapa, ingaje hii ni ile kubwa kubwa. Hii sasa mafundi hao watu wa mkono hapo wanalia kwa sababu ndio upige tu kijiko itosha. And then we have some sand here. Nimesema ukiwa na pesa hufai hata kukuwa na wasiwasi, kwa sababu unaweka tu order na hizi vitu zinakuja, unaweka order vitu zinakuja. This is first site that we are starting, and you will be seeing it in the entire journey. Good people, up to there I say thank you so much. God bless you, God bless your families. Ule anapanga kujenga, hii mambo ni rahisi, si ngumu. Si unaona inaanza tu kama mchezo hapa. You come here after 2 weeks, nyumba itakuwa imewekwa hapa. Ukiangalia mwenyewe unasema tu hii ni noma sana. Up to there I say thank you so much. God bless you. God bless your families, and in everything that you do, put God first.